Pride.
Tumekuja kukagua utekelezaji wa ilani, tumekuja kukagua miradi ya maendeleo, tunatembelea miradi mbalimbali tuliyoahidi kuitekeleza. Moja ya mradi ni shule hii mnayoiona hapa, ambayo serikali imeleta fedha nyingi kwa ajili ya kuijenga, na ndiyo kazi tunayoifanya. Sasa nilete salamu za mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimezungumza naye asubuhi wakati najiandaa kuanza ziara kwenda Malangali na baadaye kuja Nyororo, kuzunguka Igowole, kuja mpaka kufika Ifwagi, na Ifwagi kuja huku wapi? Ikongosi. Mheshimiwa Rais kaniagiza salamu za dhati kwenu, ameniambia niwaambie anawapenda sana. Ameniambia niwahakikishie yale yote yaliyoahidiwa na ambayo yamepangwa kutekelezwa kwenye ilani ya uchaguzi yatatekelezwa kama yalivyopangwa moja baada ya lingine. Na mwisho ameniambia niwaambie anawapenda sana, yuko pamoja na ninyi, endeleeni kuunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwani zimedhamiria kutatua changamoto zetu. CCM oye! Sasa na yeye nikamwambieje? Yeye nikamwambieje? Ala. Sasa mkuu wa mkoa niambie, hii shule ina hadhi ya kuwa na umeme, lini umeme unakuja hapa? Hebu niambie.
Naomba wiki 2 umeme utawaka.
Mambo si hayo, lete mkono. Nimemshukuru kwa niaba yenu. CCM oye! CCM oye! Rais Samia oye! Mkuu wa mkoa oye! Amesema wiki ngapi? Umeme utafanyaje? Shule mambo yao yatawanyokea, si ndio? Sasa hilo linataka maneno mengi. Mi kazi yangu si rahisi tu, mkuu wa mkoa njoo, umeme unakuja au uji unakuja, si nimemaliza? Nikiondoka hapa mnipigii makofi, amumshangilii Samia. CCM oye! Lakini barabara, mbunge wenu amesema vizuri sana, hongera sana mbunge. Umeeleza hapa mambo ya msingi kuhusu barabara. Na huyu mbunge wenu ni mtaratibu hivi, ukimuona ni mpolepole, na mimi nilikuwa sijui kama muongeaji hivi, kumbe na yeye huwa anapiga maneno. Hongera. Meambiwa hapa Mufindi Kaskazini itapata lami, na akaeleza hapa mradi wa Agro Connect wa Iegea na Lulanda, si ndio? Lakini amezungumzia pia mradi wa Rise wa kilomita 14 utaopita Mtili Mkuta mpaka na kupitia Ifwagi, si ndio? Sasa hii barabara zote ni muhimu sana, lakini kuna barabara inaanzia Mafinga kuja huku, si ndio? Tukiwa na barabara huku ndani bila ile inayoanzia kule, mambo yananyoka. Lazima ianzie kule inyooke iende mpaka huku na zile nyingine za ndani. Mambo si hayo? Sasa mimi niwape habari njema. Barabara inayoanza Mafinga, jana niliahidi pale Mafinga kwamba nimeichukua mimi. Asubuhi wakati naongea na Mheshimiwa Rais alinisisitiza akaniambia, mambo yote utayoona yana changamoto, njoo tukae tutafute namna ya kufanyia kazi. Na nyinyi mnaona mimi napenda penda kuzeeka mapema, kazi yangu si rahisi tu. Nikitoka hapa nikirudi namwambia Mheshimiwa Rais nimesharudi, naomba sasa ka appointment. Na mnafikiri katibu mkuu wake kazi ya appointment inachukua muda mrefu? Nikimwambia asubuhi, jioni ataniambia hebu njoo tule wote chakula cha jioni. Na mi kazi yangu itakuwa rahisi, kila nikipiga tonge ninapopeleka mdomoni namwambia rais, pia waliniambia barabara ya kuanzia Mafinga kwenda mpaka Mgololo, hapo vipi? Yeye anaandika, anajiandaa kumwambia waziri wake afanyie kazi. Lingine wakaniambia kwamba niseme nisiseme, Kabarabara kakuanzia Nyororo mpaka Mtwango na kenyewe basi kaunganishe, si ndio? Kazi si rahisi. Ili ukitoka hivi unatambaa tu hivi unaunganisha hapo, unanyanyukia, unateleza, si ndio? Lakini lingine naambia, lingine wameshukuru ule mradi wa maji ambao utaanzia pale Ikongosi na maeneo mengine tayari umeshatamkwa. Sasa wanachosubiri ni maji kutoka. Sasa wameniambia nikuombe umwambie waziri aweke macho kule ili fedha zishuke kukamilisha mambo. Hiyo kazi ngumu. Mnaona siwezi kuifanya? CCM oye!
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.